Vipi mambo mengine?
Ah, mambo mengine poa.
Makasi. Makasi. Makasi.
Sizonje, mbona umetokea katika hali ambayo sio ya kawaida eh?
Makasi, unajua nini kuhusu kibuyu changu?
Kibuyu chako? Kibuyu ninavyojua mimi, kibuyu wanamiliki waganga, wachawi au hutumika kuwekea maziwa. Sasa sijajua wewe unamaanisha kibuyu gani eh?
Kibuyu ninachozungumzia hapa ni kibuyu changu ambacho nahifadhia mikoba yangu.
Kuhusu hiko kibuyu mimi nasikia tu mtaani, ila nikikitia mikononi mwangu ndipo nitakwambia kina maana gani.
Usisubutu, na kuonya tena, usisubutu kukisogelea hiko kibuyu. Endapo utasubutu, nitakufanya ujutie katika maisha yako.
Ah, haya tutaona.
Ehe kaka, umefikia wapi mpango wako wa kutafuta kwa kibuyu?
Ah, kuhusu kibuyu nimefikia sehemu pazuri, ila nina changamoto moja tu ambayo ilobaki. Changamoto ilobaki ni kukipata kitambaa cha kichawi.
Kitambaa?
Ya, kitambaa cha kichawi. Na hiko kitambaa cha kichawi ndicho kitu pekee kitachoweza kunifanya mimi nikakipata kibuyu kichawi. Hivyo basi, na imani hivi karibuni nitakipata hiko kitambaa.
Ila kaka, kuna jambo moja nataka nikwambie.
Kitu gani tena kwa mdogo wangu?
Nimesikia tetesi kwamba rafiki yangu amekiokota iko kibuyu.
Wewe acha masiala yako. Rafiki yako?
Ndio.
Sawa. Je, wewe ulivyochunguza umegundua kuwa kibuyu ni chenyewe hicho ambacho tunakitafuta sisi?
Nahisi ndio chenyewe.
Sasa basi, inabidi tushirikiane, tusaidiane kwa hali na mali, maana kibuyu ndio hazina yetu ya mwisho ya sisi kutoka na kuondokana na huu maskini tuliokuwa nao. Mdogo wangu, sijui umenielewa. Wewe mwenyewe unajua tushachoka kila siku kulima vibarua kwa watu eh? Kila siku kuja kula mboga majani tu, mimi nishachoka blaza yako. Sasa mdogo wangu tushirikiane.
Sawa.
Basi sawa. Mimi nipo ndani hapo. Sizonje, na imani umeshajua kibuyu kilipo. Sasa unangoja nini kukifikia?
Na isitoshe, unajua fika kibuyu ndo zamana yako. Hapo ulipo una mambo mawili tu: upoteze maisha yako au kipate kibuyu. Je, upo tayari kupoteza maisha yako kwa sababu ya kibuyu?
Makasi, sipo tayari kupoteza maisha yangu. Yaani mpaka hivi sasa nimepoteza nguvu zangu na sijui nitazirudisha vipi.
Ili uweze kupata kibuyu, lazima upate kitambaa cha kichawi. Kitambaa cha kichawi ndio kitu pekee kinachoweza kukufanya uweze kukifikia kibuyu cha kichawi.
Makasi, hapa umenifumbua macho. Sasa basi, inabidi unipe muda ili nikitafute hiko kitambaa cha kichawi.
Basi sawa, halina shida, ila utakapopata kitambaa unijulishe ili niweze kukupa mbinu ya kukipata kibuyu. Umenielewa?
Sawa Makasi.
Basi sawa, haina shida, ila usichelewe sana, jitahidi iwe mapema iwezekanavyo. Sawa, unaweza kwenda.
Sawa.
Utajiri huo ubilionea. Yaani hiki ndio kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza kichwa. Akikipata kitambaa tu namwambia anigaie mimi, na namwambia mimi ndo naweza kwenda kukifata kibuyu kwa kupitia kitambaa. Basi itakuwa nishamaliza kila kitu. Mimi ndo Makasi wewe.
Karibu.
Asante. Hivi mpenzi wangu Kipalala, kwa nini mbona sasa hivi sikuelewi?
Unielewi kwa vipi sasa?
Yaani sikuelewi tu.
Ni kweli unielewi, lakini kuna kitu kinaniumiza kichwa sana.
Kitu gani tena iko?
Siku chache zilizopita nilikuwa nimelala, nikatokewa na mizimu na nikakabidhiwa kitambaa.
Kitambaa?